Jina langu mimi naitwa Mpunike Nkate Philippe.
Ndio.
Mie ni Mkongomani, niko lakini hapa Zambia.
Ndio.
Mimi nitapima kushukuru Mungu. Mateso yangu, nina mateso naishafanya miaka 8.
Ndio.
Nilikuwa na vitu vinawasha, nilikuwa natetemeka, vinawasha mwili yote mzima, kuanzia miguu, macho mpaka kukichwa, fasi yote tu.
Vinawasha nini kwenye mwili? Oh.
Lakini ninapoenda kupimwa wanasema kama hauna magonjwa. Naenda mahospitali munene wanasema kama kuuliza figo iko tu sawa, ni vyote vipo tu sawa, ni kitu gani kutibiwa abikwenda. Siku na saa nilivyofikia, nikaenda nikaangalia ku YouTube, nikapambana nako na sauti ya Mungu fulani, sikuwa bado siyajua ni nani ni wapi.
Ndio.
Wakati wenzangu fulani wakanielekeza, wakanionyesha hapana, kuna mtu mzima anaotangaziwa huko, hapana, pima kwanza. Nikajitahidi, tulikuwa na mama mzazi na yeye alikuwa mgonjwa, tukasepa tukakuja mwezi ya sita, tukaendaka Arusha.
Kwa hiyo ulikuja Arusha.
Nilikuja Arusha mwezi ya sita, tukafuatilisha ile mambo ya ibada.
Sawa. Ndio.
Ibada ile yenda mpaka vile ilifanya nini, imemalizika. Wakati nimerudia tu nyumbani, kufika nyumbani, aidha ile hali yote nimekuwa nacho ile ilikuwa kunitatiza zaidi. Hapana, sisikii hata fasi yenye kunitatiza, ile yote yakaisha.
Yakaisha yote. Mpe Yesu makofi.
Nikasema asante sana Mungu, kwa sababu nilikuwa nashindwa kupata fasi kunao kuwa dawa, nikatembea tembea vya kupewa dawa ya kiasilia ya nini, hata na wandugu wengine hatuelewani tena, hatuelewani tena hapa, hatuongei, kwa sababu kuna ushirikina fulani wa kusema kama wanapenda vile vimanani vya kiasilia, na mimi vile sina mambo, ndio vinakuwa sasa vile vinaleta makelele.
Amen. Lakini Mungu akakusaidia.
Mungu akanisaidia hapa, namshukuru Mungu.
Sasa unamshukuru Mungu.
Mungu azidi kunilinda na Mungu apate kunipa nguvu ya kumkumbuka kila siku, na watumishi wa Mungu na wacha mikononi mwake.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Mungu akubariki uende na uzima huo. Mungu akubariki sana na hali isirudi tena. Amen. Asante sana. Amen. Tumpe Yesu makofi sasa.